Na huyu dada yangu anaitwa Mishi Mboko, tulichaguliwa na wabunge 43 wa Pwani, wakatuambia tukuje hapa Eldoret tusikie watu wa Eldoret wanasemaje. Eldoret mnasemaje? Wacha wasikie Eldoret mnasemaje? Na mimi nataka niwaambie kitu kimoja. Kule kwetu sisi husema mgala auliwe lakini haki yake apewe. Sisi tunataka kuwaambia kitu kimoja. Kati ya 1963 yule rais amependa wa pwani ni mtoto wenyu William Samoei Ruto. Niseme nsiseme? Niseme nsiseme? Unajua sisi kule tunasema chanda chema huvikwa pete. Kama mtu ni mzuri aambiwe yeye ni mzuri. Watu wa Eldoret mlituzalia mwanaume bwana. William Ruto ni mwanaume, yule ni dume la kuzalisha, na sisi wa pwani tunampatia two term. Na mimi nataka niwaeleze kitu kimoja. Wakati yule rais mwingine alitoka, alichukua poti yetu akaileta kwa shamba yake hapa Naivasha. William Ruto alituambia wa pwani, nikiapishwa hivi nitawaregeshea poti yenyu Mombasa. Saa hizi nikisimama, wa pwani tumeregeshewa poti yetu na mtoto wenyu anaitwa William Samoei Ruto. Niseme nsiseme pe? Eldoret niseme nsiseme? Jambo la pili, William Ruto ametusongezeshea ile SGR ilipelekwa Naivasha, saa hii inapeleka mizigo yetu mpaka Kampala. Huyu William Ruto ni noma si noma? Ni two term si two term? Na mimi nataka niwaambie my friend, kama kuna mtu hapa Eldoret, kama kuna mtu hapa Kalenjin bado hajachukua kadi ya kura, chukua huyo mtu, nenda naye kachukue kadi ya kura saa hizi. Kule pwani sisi tumechukua vitambulisho, tumechukua kadi ya kura, hata bibi zetu wa Tanzania tumewapatia kadi ya kura. 2027 ni William Ruto. Eldoret hoye! Eldoret hoye! Harambee! Harambee! Asanteni sana.
Wacha tumpatie yule aliua ukabila. Wacha vuvuzela kidogo. Huyo kijana anaitwa Mwenge Mutuse wapi?